Basi tunawakaribisha wote jioni hii katika semina yetu hii leo, ikiwa ni siku ya tano ya semina yetu, na kichwa cha semina yetu kinasema tunawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu iliyowekwa katika jina la Yesu Kristo. Tunawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo? Na vifungu vya maneno vya maandiko ambavyo tunavisimamia vinatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari ule wa 16 mpaka pale mwisho ambapo Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na mimi mwenyewe nitakuwa pamoja nanyi, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe sana. Sasa jana nilikuachia swali muhimu kwamba kwa nini mamlaka ya Mungu ilifanya kazi pamoja na Paulo. Paulo alinufaika na mamlaka ya Mungu kwenye utumishi wake na maisha yake, lakini mamlaka hiyo hiyo ya Mungu haikufanya kazi kwa wale watoto wa Skawa, wale watoto wa kuhani ambao Paulo alitumia jina la Yesu kufukuza mapepo, mapepo yalitii, lakini hawa watoto walitumia jina lile lile la Yesu kufukuza mapepo, lakini mapepo hayakutii, na badala yake walivamiwa wao, wakachaniwa nguo namna hiyo. Sababu ni nini? Jina la Yesu kwa huyu limedhihirisha mamlaka na kwa huyu halijadhihirisha mamlaka. Sababu ni nini? Jina ni lile lile, mamlaka ni ile ile, lakini huku kwa huyu imefanya kazi, kwa huyu haijafanya kazi. Na ndio pale sasa kichwa cha somo letu kinaposema tunawezaje kunufaika na mamlaka ya Mungu iliyowekwa katika Kristo Yesu. Sasa ili mtu aweze ya Mungu iliyowekwa katika jina la Yesu Kristo, jambo la kwanza, huyu mtu ni lazima abadilishwe kinafasi. Ni lazima abadilishwe kinafasi. Labda nikikupa mfano mzuri, nikueleze kwamba kwa mfano mamlaka ya rais, mamlaka ya rais alionayo, huwezi mtu ukawa na mamlaka ya mkuu wa mkoa mpaka kwanza umepewa nafasi ya ukuu wa mkoa. Huwezi ukawa na mamlaka ya ukuu wa wilaya mpaka kwanza nafasi yako imebadilishwa ukaletwa kwenye nafasi ya ukuu wa wilaya, mpaka mwenye mamlaka rais akuingize kwenye mfumo wa kimamlaka, alafu akakupa position. Sasa ndipo unaweza ukaanza kunufaika na mamlaka ya rais katika nafasi ya ukuu wa wilaya. Unaweza kunufaika na mamlaka ya rais katika nafasi ya ukuu wa mkoa. Unanufaika na mamlaka ya rais katika nafasi yoyote ambayo rais atakuweka. Kwanza lazima akutafutie position, akuingize kwenye mfumo wa kimamlaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ili unufaike na mamlaka ya Mungu katika Kristo Yesu, lazima uwe nayo kwanza hiyo mamlaka. Na ili uwe nayo hiyo mamlaka, lazima upelekwe ndani ya Yesu Kristo. Lazima uingizwe katika mfumo wa kimamlaka ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Wakolosai sura ya kwanza na mstari ule wa 13. Wakolosai Sura ya kwanza na mstari ule wa 13. Biblia inasema namna hii. Anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapa kuna change of position. Tulikuwa katika miliki ya nguvu za giza. Hatuwezi tukapokea mamlaka ya kimungu kama tuko katika mfumo wa utawala wa nguvu za giza. Haiwezekani. Kwa hiyo ili tunufaike na mamlaka ya Mungu, kwanza ilikuwa lazima Mungu atuondoe katika nguvu za giza, atuondoe kwenye hiyo position, alafu atuweke, anasema akatuhamisha, atuhamishe, atuweke katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anatuingiza katika mfumo wa kimamlaka ya kimungu. Mtu anapookoka anatolewa kwenye mfumo wa mamlaka ya kishetani, anaingizwa kwenye mfumo wa mamlaka ya kimungu. Kama hilo jambo halijafanyika, hata ungekuwa unajiita Mkristo namna gani, hata ingekuwa umebatizwa ukafanya mambo namna gani, lakini huwezi ukanufaika na mamlaka ya Mungu aliye hai ambayo imewekwa katika jina la Yesu Kristo. Kwanza lazima uhamishwe katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kwenye Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza, Yohana Injili sura ya kwanza na ule mstari wa 11 mpaka ule wa 12. Biblia inasema hivi, mstari wa 11, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana asifiwe sana. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Manake aliwaingiza katika mfumo wa kimamlaka. Unapokuwa mtoto wa Mungu, manake tayari unaingia kwenye mfumo wa kimamlaka ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wote ambao walikataa kumpokea, hata wangejiita Wakristo namna gani, kama wamekataa kumpokea, hawako kwenye mfumo wa mamlaka ya kimungu. Kwa hiyo haiwezekani wakanufaika na mamlaka ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunaenda mdogo mdogo. Angalia kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza na mstari wa pili. Naomba unifuatilie kwa makini. Waebrania sura ile ya kwanza na mstari ule wa pili. Anasema mwisho wa siku hizi, labda ni kuanzie tu mstari wa kwanza ili upate nani kidogo. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa namna nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Nataka uone lile neno aliyomweka kuwa mrithi wa yote. Yaani nyakati hizi za sasa Mungu anazungumza na sisi kupitia Yesu Kristo ambaye amemuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Nataka uangalie lile neno kwamba Yesu amefanyika kuwa mrithi wa yote, hajabakiza kitu, vyote Yesu amefanyika kuwa mrithi. Ukifungua Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 27 mpaka ule wa 28. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 27 mpaka wa 28 anasema hivi: Kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, yaani miguuni pa Yesu Kristo. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika yote. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hapa kwamba Mungu amevitiisha au ameviweka vitu vyote chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Na anaposema amevitiisha vitu vyote chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, ametiisha vyote kasoro yeye Mungu hajajitiisha kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mpaka pale ambapo yeye mwenyewe Mungu utafika wakati sasa Yesu atajileta kwenye mamlaka ya baba yake ili vitu vyote viwe chini ya mamlaka ya Mungu aliye hai. Nataka uyaone hayo maneno tu kwamba Mungu ametiisha vitu vyote chini ya Yesu. Vyote vimewekwa chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukiangalia tena Waebrania sura ile ya kwanza na mstari wa 4, anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Yesu anasema hapa, Yesu amefanyika bora kupita malaika. Ukimweka Yesu hapa na malaika hapa, Yesu ni bora kuliko malaika. Na ubora wa Yesu Kristo uko kwenye jina alilolirithi. Manake amerithi jina ambalo malaika hawana. Amerithi jina lenye ubora, jina lenye mamlaka kupita mamlaka zote. Amefanyika bora kupita malaika, anasema kutokana na jina alilolirithi. Kama isingelikuwa jina, huenda ingekuwa vitu vingine. Lakini kwa sababu ya jina alilolirithi kwamba lina nguvu, lina mamlaka, hilo limemfanya amekuwa bora, amekuwa mtu mwenye mamlaka, mwenye nguvu kupita malaika na kila kitu chochote, kwa sababu ya jina alilolirithi. Tuliona jana, anasema Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Manake akamkirimia jina lenye mamlaka kupita jina jingine lolote huku duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ubora wa Yesu dhidi ya malaika uko katika jina, uko katika mamlaka. Malaika hawana mamlaka alionayo Yesu Kristo. Hata angeitwa Gabriel, angeitwa sijui Mikael, angeitwa sijui nani, majina yao hayana nguvu au mamlaka kama iliyo katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana malaika wenyewe wakikutana na Yesu Kristo wanasujudu namna hii. Na malaika akikutana na wewe ukimsujudia anakataa, anakwambia mimi ni mtumishi kama wewe tu, sistahili kusujudiwa, maana jina langu halina mamlaka inayotakiwa mimi nisujudiwe. Bwana asifiwe sana. Fungua kwenye Wagalatia sura ile ya 4, kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4 na mstari ule wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Unaona vitu hivi? Alizaliwa chini ya sheria ili sisi tulio chini ya sheria Tupate kuitwa wana, tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu, aliye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema wakati mtimilifu ulipowadia, Yesu alikuja ili aweze kutukomboa sisi tuliokuwa chini ya utumwa wa sheria, ili aweze kutupa uhalali wa sisi kuitwa wana, tupokee ile hali ya kuwa wana, wa kuwa watoto wa Mungu kihalali. Na ndio maana anasema unapomwamini Yesu Kristo, Mungu anaachilia Roho wa mwanaye uko ndani yako. Na kazi ya yule Roho Mtakatifu ni kulia Aba, yani Baba, uko ndani yetu. Na hiyo hali imetuondolea hali ya sisi kuwa watumwa. Maana yake mtumwa hana sehemu ya urithi katika mali ya mwenye mali. Kwa hiyo Yesu alikuja akapitia hizo ngazi zote kwenye sheria ili atukomboe sisi tuliokuwa chini ya nini? Chini ya sheria. Alikuja amezaliwa na mwanamke chini ya sheria ili aweze kutukomboa sisi tuliokuwa chini ya sheria, tuliokuwa watumwa. Alikuja kutuondolea ule utumwa ili tupokee hali ya kuwa wana. Maana yake ametupa ile hali ya kuwa wana ili tupate uhalali wa kurithi. Ndio maana anasema kwamba kama sisi ni wana, sisi ni warithi pamoja, warithi wa Mungu pamoja na nani? Na Kristo Yesu. Ukiangalia kwenye Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 7 wa 11, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema ndani yake we obtained inheritance. Maana yake ndani ya Kristo tulipokea urithi. Nje ya Yesu Kristo huwezi kupokea urithi, maana yake haujahalalishwa, haujaingizwa kwenye mfumo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Yesu alirithi ni jina lipitalo majina yote. Na unapoingia ndani ya Yesu Kristo, wewe unakuwa ni mrithi pamoja na Kristo Yesu. Kwa hiyo unapewa uhalali wa kurithi jina la Yesu Kristo. Unapewa uhalali wa kurithi mamlaka ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anasema kwa jina langu wale wote walioniamini watatoa pepo. Kwa nini? Kwa sababu wao ni warithi wa mamlaka ya Mungu pamoja na Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sio watumwa tena. Mtumwa hana haki ya kurithi mali ya bwana wake, lakini mwana ana haki ya kurithi. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mfumo wa kutufanya sisi tuwe wana ili tupate neema ya kuweza kurithi yale yote aliyoyarithi Yesu Kristo. Ndio maana anasema sisi ni uzao wa Ibrahim. Kama sisi ni uzao wa Ibrahim, basi sisi ni warithi pamoja na Kristo. Alichorithi Kristo ndicho na sisi tumerithi. Na moja kati ya vitu ambavyo Kristo amerithi ni mamlaka ya baba yake ambayo iko katika jina ambalo alikirimiwa. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana huwezi ukawa na uhalali, huwezi ukawa na mamlaka ya kutumia jina la Yesu Kristo isipokuwa umeingizwa katika mfumo, umeingizwa katika utaratibu wa urithi wa kimungu ili uweze kuwa mrithi pamoja na Kristo Yesu, ili kila alichokirithi Kristo na wewe uweze kukirithi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema kwenye Warumi ile, anasema kwenye Warumi sura ile ya 8, Warumi sura ile ya 8 Na mstari ule wa 15 mpaka wa 17 anasema namna, anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hii ni siri ya ajabu sana ambayo shetani asingependa uelewe, asingependa uelewe. Maana uhuru wako upo katika ufahamu wako wa ile kweli. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kiwango cha kweli unayoifahamu ndicho kiwango cha uhuru ulionao. Ukishaijua hii kweli ya Mungu, utajua kwamba ni vitu gani ambavyo una uhalali navyo katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, unayo mamlaka kamili ya kutumia jina la Yesu Kristo katika mazingira yoyote, wakati wowote, kwa sababu tumerithi jina lenye mamlaka pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ukiangalia kwenye Wagalatia sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wagalatia sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hivi. Labda nianzie ile sura ya tatu kuanzia mstari wa 26, alafu nije mpaka sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili ili upate picha kamili. Anasema kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Angalia maneno yanayofuata. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia hii. Bwana asifiwe sana. Sasa nimekwisha kukuonyesha kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo Yesu. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo anasemaje hapa? Anasema mtumwa siku zote anapokuwa katika hali ya utoto, au niseme hivi, niseme mrithi siku zote anakuwa na stages mbili. Mtu yoyote ambaye ni mrithi huwa anakuwa na stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya utoto na stage ya pili ni stage ya utu uzima. Sasa mrithi anapokuwa mtoto anakuwa kama mtumwa, ingawa Biblia inasema yeye ni mmiliki wa vitu vyote, yeye ni bwana wa vitu vyote, lakini kwa sababu ya hali yake ya utoto anakuwa yani ile mali yote aliyopaswa kumiliki inakuwa chini ya wasimamizi. Maana yake yeye kwa wakati huo hanufaiki nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utoto. Kwa sababu ya utoto, mpaka atakapofika mahali kwamba amefikia maturity, amekomaa. Huwezi, nilitoa mfano hapa siku moja nikasema huwezi hapa au mimi siwezi leo hii nikamwambia mtoto wangu yule mwenye miaka 9, nikamwambia hii nyumba sasa nimekupa urithi chukua, au sijui akaunti sasa ni ya kwako chukua. Ingawa ni ya kwake, Lakini bado iko chini ya usimamizi. Kwa nini? Kwa sababu ya utoto, hanufaiki nayo kwa sasa. Ndivyo ambavyo ilivyo kwetu sisi katika Kristo Yesu. Mungu ameshaachilia urithi wa mamlaka ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Lakini kwa nini hatunufaiki nayo? Kwa sababu ya stage ya utoto tulionao. Stage ya utoto tulionayo. Ndio maana nasema hapa kwamba mkiitumikia kawaida ya kwanza ya ulimwengu inaonyesha kwamba ninyi ni bado watoto. Mnavyofikiri hamfikiri kimungu, mnavyoongea hamuongei kimungu, mnavyowaza hamuwazi kimungu. Mawazo yenu sio mawazo ya Mungu, tafakari yenu sio tafakari ya Mungu. Maanake ninyi bado mko kwenye nini? Level ya utoto. Hata unaweza ukalitumia hilo jina la Yesu Kristo ukaona lisikunufaishe kwa sababu bado uko kwenye stage ya utoto. Kwa hiyo kuna kaneema neema tu pale fulani, lakini sio kwamba utanufaika sana, hapana, kwa sababu bado uko kwenye stage ya utoto. Yani hata uelewi wakati mwingine kwamba wewe position yako ni gani katika Mungu, nafasi yako ni ipi na ina umuhimu gani. Hata wakati mwingine uelewi. Kwa hiyo unajichanganya kwenye dunia, unajichanganya huko, kwa hiyo Mungu amefika mahali ameishikilia tu ile mamlaka kwa niaba yako mpaka siku utakapotoka kwenye hali ya utoto ukajitambua kwamba hey, kumbe mimi ni balozi wa Kristo, kwamba popote ninapokwenda natakiwa nimwakilishe Kristo, chochote nitakachoongea nawakilisha mamlaka ya mbinguni. Yaani ukishafika level hiyo unakomaa sasa. Sasa Mungu anaachilia sasa kwamba unaweza ukatamka vitu vikafanyika. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima utoke kwenye stage ya utoto ndipo Mungu aweze kufanya nini? Ameshakurithisha, lakini bado hujaweza kunufaika nayo mpaka utakapotoka kwenye nini? Kwenye stage hiyo ya nini? Stage hiyo ya utoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu atamwangalia mtu mpaka wakati anasema uliowekwa na Baba, pale ambapo Mungu ataona kwamba fikra zako zimekomaa, kwamba unawaza kama yeye anavyowaza, unafikiri kama yeye anavyofikiri, ndipo utaanza kuona sasa unanufaika na urithi. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilifikiri kama mtoto, nilifanya mambo kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima niliyabatilisha mambo ya kitoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe na mimi kama tuko kwenye stage ya utoto tutawaza kama watoto kwenye utumishi wetu, tutafikiri kama watoto kwenye maisha yetu na mahusiano yetu na Mungu, mpaka tutakapobatilisha mambo ya kitoto na kuingia kwenye utu uzima, ndipo tutaona manufaa, faida ya mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema sehemu nyingine kwamba Musa alipokuwa mtu mzima kwenye Waebrania, Musa alipokuwa mtu mzima, maana yake kuna kipindi alikuwa mtoto. Anasema alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa Farao. Kwa nini? Kwa sababu sasa ndiyo anakwenda kwenye urithi. Anakwenda kunufaika na ule urithi. Alipokuwa mtoto alikuwa hajui faida, hawezi kunufaika na ule urithi wa kimamlaka Mungu aliyompatia. Akawa anajiona yeye ni kama mtoto wa Farao, akawa anaishi pale kwenye palace, kwenye mambo ya dhambi pale, akawa hivyo. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu ilikuwa haifanyi kazi. Lakini alipokuwa mtu mzima, Biblia inasema alipokuwa mtu mzima ndipo akaanza kunufaika na urithi wa mamlaka ya kimungu kwenye maisha yake. Ndipo akaanza kukataa kwamba mimi sio mtoto wa Farao. The moment utakuwa mtu mzima katika moyo wako na katika imani yako, utakataa maisha ya dhambi, utakataa maisha ya kidunia, utakataa mambo ambayo hayapatani na Mungu, ndipo pale sasa utaanza kunufaika na urithi wa mamlaka ya Mungu katika Yesu Kristo.
Lakini nje ya hapo haiwezekani. Utakuwa kama bado mtoto, utakuwa chini ya uangalizi mpaka utakapofikia hali ya kukomaa, ya kujitambua kwamba wewe ni nani. Maisha yetu ya sasa, tuna Wakristo wengi wameokoka, wengine ni watumishi wa Mungu, lakini bado tuko kwenye stage ya utoto kiasi kwamba Mungu ameshindwa kutukabidhi mamlaka yake, unajua, kwa sababu bado tuko chini ya uangalizi, unajua, kwa sababu ya stage ya utoto. Anasema kwenye Waebrania mtoto, anasema chakula ni cha watu wazima, ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya kwenye Waebrania. Manake mtoto anawezekana ameokoka, lakini hajui kupambanua mema na mabaya. Atajivuruga kwenye dhambi, atajivuruga kwenye uchafu huu, atafanya mambo kwa sababu ana utoto ndani yake, hajajua kupambanua mema na mabaya. Hawezi kula chakula kigumu, hawezi kula mifupa. Anasema mifupa ni kwa ajili ya watu wazima ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo kama amefikia hali ya utu uzima, maana yake anaweza kupambanua kwamba haya ni ya Mungu wangu, haya sio ya kimungu. Ukishafika stage hiyo, mimi nakwambia utashangaa, ndipo utaanza kunufaika na mamlaka ya Mungu iliyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Kwa hiyo lazima utamani mtoto wa Mungu kutoka kwenye stage ya utoto, Kutoka kwenye stage ya utoto. Tusifike mahali tunaanza kukufundisha mafundisho ya awali kwamba samehe watu, wewe samehe, umeshikilia huko, wewe msamehe mwenzako. Hapana, mtu mzima, hayo ni mafundisho ya awali kule. Hatupaswi kufundisha mtu mzima. Mtu mzima anajua kabisa kwamba swala la kusamehe halina mjadala kwangu, iwe kosa lina maumivu ya uzito tani 5, tani ngapi, nimeumbwa au nahitajika kusamehe, natakiwa kusamehe. Huo ndio utu uzima. Huo ndio utu uzima katika imani. Kama hujafikia hiyo stage, bado wewe ni mtoto na mamlaka ya Mungu haiwezi ikaoperate ndani yako. Mimi nakwambia. Kwa sababu gani? Hujui kupambanua jema na baya. Lile asilolitaka Mungu wewe ndio umeling'ang'ania. Lile ambalo analitaka Mungu wewe kwako haunalo. Umeona? Amenikosea, amefanya hivi. Hujui wewe ni nani? Hujui wewe ni nani? Hujui wewe ni nani? Mungu anahitaji tuwe watu wazima wenye kuweza kupambanua jema na baya ili mamlaka yake iweze kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa kufanya kazi au kudhihirika kwa mamlaka ya Mungu katika maisha ya Yesu kulikuwa ni matokeo ya mahusiano kati ya Yesu na baba yake. Kati ya Yesu na baba yake. Kwa hiyo huwezi kunufaika na mamlaka yoyote ya kimungu isipokuwa pointi ya pili, isipokuwa pointi ya pili kwamba umeimarisha uhusiano wako na Yesu Kristo. Pointi ya kwanza tulisema kubadilishwa kinafasi, change of position. Lazima uokoke, lazima uingie ndani ya Yesu Kristo. Lakini pointi ya pili, baada ya kuingia ndani ya Yesu Kristo, sasa unawajibika kudumisha mahusiano yako na aliyekupa hayo mamlaka, aliyekurithisha hayo mamlaka, kwa sababu kama alikupa, ana uwezo wa kuyaondoa. Ana uwezo wa kuyaondoa. Ana uwezo wa kutengua at any given point of time. Ndio maana ukiangalia Luka ile sura ya 10 mstari wa 20, wakati Yesu amewatuma wanafunzi wake kwenda kufanya kazi ya kushuhudia huko mtaani, waliporudi wakarudi wakiwa na furaha sana, wakasema, Bwana, hata mapepo yametutii. Mapepo wanafurahia ile mamlaka. Yesu akawaambia, msifurahi tu kwa sababu pepo wanawatii. Hapana, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Maana yake nini? Maana yake chanzo cha mamlaka yenu sio tu kusema tu pepo toka. Hapana, sio tu kusema pepo toka kwa jina la Yesu. Hapana, chanzo cha mamlaka yenu ni uhusiano kati yenu na Mungu kupitia mimi Yesu Kristo.
Kupitia yeye Yesu Kristo. Ni mahusiano. Kwa hiyo aliwataka wazingatie ubora wa mahusiano ili kutunza hiyo mamlaka, ili kuifanya hiyo mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo iweze kuoperate. Msifurahie tu kwamba mkisema kwa jina la Yesu wanatoka. Inagharimu uhusiano mzuri kati yako wewe na mwenye mamlaka, kati yako wewe na aliyekurithisha hayo mamlaka. Maana yake ukikorofisha naye huwezi kuwa na hayo mamlaka ya kufukuza pepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima majina yenu yawe yameandikwa mbinguni. Hiyo ni the most important thing. Ndio maana kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 kuendelea kule anasema hivi, mtiini Mungu, mpingeni shetani. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Maana yake mamlaka ya kumpinga shetani, mamlaka ya Mungu katika kumpinga shetani katika maisha yako yanabebwa na hali yako ya kumtii Mungu. Mamlaka ya Mungu katika kumpinga shetani katika maisha yako itafanya kazi tu pale ambapo utakapokuwa umeweka uhusiano wako sawa na Mungu kwa kuishi maisha ya kumtii Mungu. Ndio maana anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Maanake hujamtii Mungu, huna uhalali, huna mamlaka ya kumpinga shetani. Ndio maana umeona hata wakati mwingine mapepo yanakataa, yanasema wewe huwezi kunitoa mimi. Umeona? Huwezi, haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu kunaweza kukawa na sababu mbalimbali, lakini sababu mojawapo ni kwamba inawezekana level yako ya kumtii Mungu ameshaiona haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Haiwezekani umetoka kunywa pombe zako huko alafu unakuja unataka kumtoa shetani. Ile ni mamlaka, ile ni mamlaka, haiwezi kutoka. Nilicheka sana siku moja, tulikuwa mahali kwenye mkutano wa wachungaji. Wachungaji wa dhehebu fulani wengi namna hii kwenye mkutano wa kichungaji. Ghafla akaletwa mtu huko ni mapepo tiki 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 tiki, wale pale wachungaji wanaitwa sasa, jamani, njoni msaidie. Kila mchungaji anakula kona namna, kila mchungaji anakula kona na mavazi yale kichungaji, kila mtu. Sasa unashangaa wachungaji wote wamekimbia, wamebaki pale walei ndio wanahangaika. Unafikiri ni kitu gani kilikuwa kinawakimbiza wachungaji? Kila mtu alikuwa anajiona mwenyewe, umeona, anajiangalia ndani mwenyewe, hii ngoma hii siiwezi. Kwa sababu gani? Hali yake ya utii ilikuwa inamuelezea huku ndani kwamba hauwezi. Ile ni mamlaka, na wewe huna mamlaka ya Mungu kwa sababu kiwango chako cha kumtii Mungu bado kiko chini. Mambo yako unayajua mwenyewe. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu haitafanya kazi kwa nguvu za giza. Ndio maana anasema mtiini Mungu. Manake unapomtii Mungu ni mlango wa Mungu kuachilia mamlaka yake dhidi ya mamlaka nyingine zote zinazooperate kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunataka kunufaika na mamlaka ya Mungu kwenye ndoa zetu, kama tunataka kunufaika na mamlaka ya Mungu kwenye utumishi wetu, hatuna uchaguzi zaidi ya kumtii Mwenyezi Mungu aliye hai. Hatuna. Hatuna. Unaposhindwa kumtii Mungu, unapoteza uhalali wa kumpinga shetani kwenye ndoa yako. Atakuvuruga hujawahi kuona. Unapoteza uhalali wa kumpinga shetani kwenye huduma yako, kwenye maisha yako. Unapoteza huo uhalali. Ataachilia mamlaka yake kwenye biashara yako, ataachilia mamlaka yake kwenye ndoa yako, na huwezi kumtoa. Mtagombana, mtapigana, hamtasonga mbele, kwa sababu mamlaka ya shetani imejikita pale, na hamuwezi mkaivunja mkaitoa, kwa sababu hamko katika hali ya kumtii Mungu. Ndio maana anasema Yakobo, mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Naye atawakimbia. Kule mbele anasema kwamba msiipende dunia, kwa sababu mtu anapokuwa rafiki wa dunia automatically anakuwa adui na Mungu. Kwa hiyo kama humtii Mungu, manake utakuwa unatii mambo ya dunia. Unapochagua kuwa rafiki na dunia, manake umechagua kuwa adui na Mungu. Na unapokuwa adui na Mungu, mamlaka yake inatendaje kazi kwako? Hata ungejiita mchungaji, hata ungejiita askofu, hata ungejiita sijui Mkristo, mamlaka ya Mungu haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo Kama tuna changamoto katika maisha yetu ya utumishi na Ukristo, ni swala la kumtii Mungu ili tuweze kuwa na uhalali wa kunufaika na mamlaka ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata ukisoma kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 46, Yesu anawauliza wale watu, anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamtendi wakati yale ambayo mimi ninawaamuru, wakati hamjajitiisha chini ya mamlaka yangu. Maana yake anawaambia hivi, siwezi kuwa Bwana kwa mtu ambaye hayuko chini yangu. Ishara ya kwamba uko chini ya mamlaka yangu ni kwamba unatii kile ambacho mimi ninachosema. Kwa hiyo aidha mtii kile ambacho mimi nasema au mwache kuniita Bwana Bwana. Chagueni. Aidha acheni kuniita Bwana Bwana au mchague kutii mamlaka yangu. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamtendi yale mimi ninayowaambia? Maana yake hamna mamlaka yangu kama hamtendi kile mimi ninachowaambia. Na wewe angalia, ni mtawala gani atakayekuacha kwenye utawala wake kama hautendi mambo yeye anayoyataka? Atakutengua siku hiyo hiyo. Atakutengua siku hiyo hiyo. Kwa nini uniite mimi bosi wako wakati hutendi yale mamlaka, utekelezi matakwa yangu mimi kulingana na mamlaka niliyokupatia? Anakutengua, wala hakupi mamlaka, anakuondoa. Ndivyo ambavyo Yesu anasema, kama umejitanabaisha wewe ni mtumishi wangu, wewe ni mtu ulioniamini mimi, basi kaa chini ya mamlaka yangu, tekeleza kile mimi ninachokisema, na utashangaa mamlaka yangu inavyo operate na jinsi ambavyo utanufaika na mamlaka yangu mimi kwako wewe. Nje ya hapo haiwezekani. Ndio maana anasema siku hiyo watasema wale watu kwamba Bwana Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako. Atasema mimi sikuwajua. It was not my authority. Sikuwajua mimi. Sikuwajua kwa sababu hamkuwa chini ya utii wangu, chini ya mamlaka yangu. Ndio maana kama kuna kitu Yesu alizingatia sana ni kuwa chini ya mamlaka ya baba yake na kufuata yale ambayo baba yake alisema. Wewe angalia maisha ya Yesu. Angalia maisha ya Yesu. Ukiangalia Yohana 14 mstari wa 10 mpaka wa 12, Yesu anasema maneno niyasemayo siyasemi kwa shauri langu, manake kuna mamlaka iliyonituma. Baba akaaye ndani yangu ndiye anayezifanya kazi hizi. Mimi siwezi kunena maneno kwa shauri langu mwenyewe, hapana. Kuna mamlaka imenituma. Nisemacho muwe na uhakika kwamba kimetoka kwa Baba. Wewe unayoyasema ni ya nani? Yanadhihirisha mamlaka ipi? Ni Mungu amekutuma? Ni Yesu Kristo amekutuma? Kama hakipatani na cha Yesu Kristo, hakuna kitu kitafanyika, hakipo. Ndio maana Yesu alikuwa mwangalifu sana. Akifika kwenye tukio lolote, atamwambia Baba, nakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia. Atamwambia Baba, litukuze jina lako kwa sababu siko hapa kwa ajenda zangu. Litukuze jina lako e Bwana. Hata watu wangemlazimisha kufanya mambo namna gani, anasema saa yangu haijafika, saa yangu haijafika kwa sababu sijazungumza na Baba kujua. Kwa hiyo alikuwa mwangalifu sana, unajua, kuhakikisha kwamba anakaa chini ya mamlaka ya baba yake, ananena kile ambacho kinapatana na baba yake, kile alichokisikia ndicho nakiachilia. Ndio maana sehemu nyingine anasema Yesu anasema hao manabii wametabiri mambo ya kwao, mimi sikuwatuma, hawajakaa barazani pangu kujisikizisha neno langu, mimi sikuwatuma, ni maneno yao wenyewe. Kwa hiyo ili tunufaike na mamlaka ya Mungu, lazima tujifunze kukaa barazani pa Bwana. Lazima tujifunze kukaa na kusikia mawazo ya Mungu, ili tunapoyaachilia mawazo ya Mungu, Mungu yuko kusimamia mawazo yake. Anasema mimi Mungu nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Hakuna neno langu, hakuna mamlaka yangu. Hakuna mawazo yangu, hakuna mamlaka yangu. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana asifiwe.
Iwe kwenye ndoa, iwe kwenye utumishi, iwe kwenye maisha. Ndio maana anasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Kwa hiyo lazima tufike mahali tumwambie Roho Mtakatifu tusaidie, tunachowaza kipatane na mamlaka ya Mungu aliye hai, tunachokifikiri kiendane na Mungu, ili tukikisema kiweze kutekelezeka, kwa sababu Mungu anaangalia kama motives zetu, nia zetu zimebeba wazo lake, kama nia zetu zimebeba makusudi yake, ili yeye aachilie uwezo wake. Huwezi, hayupo mtawala anayeweza kukuweka kwenye mamlaka alafu ukatumia mamlaka yake kutekeleza ajenda zake. Hayupo, hayupo. Ndio maana Yesu anasema ombeni kwa jina langu, Baba atawapa. Maana yake ombeni kwa mamlaka yangu mimi. Na ili kile unachoomba kiweze kukubaliwa, lazima kikubaliane na mamlaka ya Yesu Kristo. Ndio maana unamuona hata rais yoyote yule akifika mahali watu wanamsifia, wanamsifia, hapo anasema semeni shida zenu. Rais aliyopita alikuwa na mtindo huo sana. Semeni hapa mna matatizo gani, mna shida gani? Alafu haya, mbunge yuko wapi? Mbunge wasemee watu wako. Anasema mheshimiwa, kuna moja, kuna mbili, kuna hili na hili. Akiona kwamba ombi halipatani na mamlaka yake, analikataa hapo hapo. Anasema hilo sikupi. Yaani hata hilo niwatekelezee mimi, wakati anasema hilo sikupi. Lakini hili anasema hilo nitafanya, hilo nitatoa, hilo kwa sababu limepatana na mamlaka yake. Bwana asifiwe sana. Ndio sema ombeni kwa jina langu ili mnufaike na mamlaka yangu. Ombeni yale mambo yanayopatana na nini? Na mamlaka yangu, mtapewa. Bwana asifiwe sana. Mtapewa. Huwezi ukamwambia Yesu kwamba ninaomba Gerard kesho afe, alafu Mungu akakujibu. Hakuna. Labda huyu atakayekujibu atakuwa Mungu mwingine, lakini sio Yesu Kristo, kwa sababu maombi hayo hayapatani na mamlaka yake, hayapatani na utaratibu wake, hayako. Hayo yako kwenye ulimwengu ule mwingine. Kwa hiyo Yesu atakuangalia namna hii, anasema hiyo tupa hiyo uchafu huko, tupa huko. Labda upeleke kwa miungu hiyo mingine, tupa huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hata kama alikuwa anawafika mahali Yesu anawaambia hata kama hamniamini, hamuamini kuwa Baba yuko ndani yangu, basi aminini hizi kazi zenyewe ninazozifanya, kwamba mamlaka ya Baba ndio inatekeleza hizi kazi. Mamlaka ya Baba ndio inafanya hizi kazi. Kwa sababu mimi na Baba ni kitu kimoja. Sasa siri ya kunufaika na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, kama nilivyosema, ni kujua Mungu anachotaka katika ndoa yako, katika maisha yetu, katika huduma yetu, tujue Mungu anataka nini. Bwana asifiwe sana. Pointi yangu ya mwisho napomalizia, ili tuweze kunufaika na mamlaka ya Mungu, lazima tuwe watu wenye maamuzi. Lazima, ili tunufaike na mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, lazima tuwe watu wenye maamuzi. Huwezi kunufaika au kupata faida ya mamlaka na nguvu ya Mwenyezi Mungu kama huna maamuzi. Haiwezekani. Hata chukulie kidunia, mtawala yoyote huku duniani kama hana uwezo wa kufanya maamuzi, hanufaiki na hiyo mamlaka waliompa, iwe ni mamlaka yoyote ya kisiasa, yoyote ile. Umepewa mamlaka, umepewa nguvu, kama huna maamuzi hunufaiki nayo, wala hata watu wako hawawezi kunufaika na mamlaka yako, kwa sababu hatuoni utekelezaji wa hiyo mamlaka kufanya kuamrisha vitu, kwa sababu hakuna maamuzi. Hakuna maamuzi. Watu wengi leo hii wameokoka, lakini hawana maamuzi. Sasa ili uwe na maamuzi, unajua lazima uwe na imani, kwa sababu imani Katika yule mwenye mamlaka. Imani katika Mungu ndiyo inakupa nguvu ya kufanya maamuzi. Umekwenda mahali umemwona mtu amepagawa pepo, we ni mtu uliokoka, kwa sababu imani yako imeshadhoofishwa, unashindwa kufanya maamuzi ya kusema ngoja nimwombee, niachilie nguvu za Mungu zimfungue. Kwa hiyo utamwangalia, utasema sema naye, utaondoka namna hiyo. Sasa hapo umeshindwa kufanya maamuzi, na kwa sababu umeshindwa kufanya maamuzi ya kumwombea, mamlaka ya Mungu haiwezi kadhihirika. Na kwa sababu mamlaka ya Mungu haiwezi kadhihirika, hakuna faida, hauwezi kunufaika na hiyo mamlaka. Ndio maana ili uweze kuwa na maamuzi itakayokupelekea kuidhirisha mamlaka ya Mungu ili ilete manufaa, lazima uwe na imani itakayokupa ujasiri, itakayokupa msukumo wa kufanya maamuzi kwamba haiwezekani hii hali, ninaikataa, ninaipinga. Therefore unachukua maamuzi, umeona, ya kusimama against. Ndio maana Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa na imani iliyowapelekea kufanya maamuzi kwamba mfalme, sisi hatuko tayari kuabudu sanamu yako, tutamwabudu Mungu aliye hai. Hata kama utatuingiza kwenye tanuru ya moto, tumeshaamua kufanya maamuzi. Maana yake walikuwa wanaidhirisha mamlaka ya Mungu, unajua. Na walipofanya maamuzi namna hii, Mungu akaheshimu maamuzi yao, unajua akateremka pamoja nao ili kuonyesha mamlaka yake na kuzuia ukali wa moto usiweze kuwaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliheshimu maamuzi yao, unajua, akashuka kudhihirisha mamlaka yake katika jina la Yesu Kristo. Kama wasingefanya maamuzi, mamlaka ya Mungu isingeweza kujidhihirisha. Glory be to God. Mtu wa Mungu, lazima uwe na imani itakayokupelekea kufanya maamuzi, kusema hiki hapana, hiki ndio, hiki naamrisha hivi. Ni maamuzi ili mamlaka ya Mungu iweze kudhihirishwa. Glory be to God. Hauna maamuzi. Na unajua shetani atadhoofisha imani yako. Akidhoofisha imani yako, unakosa nguvu ya maamuzi. Ukikosa nguvu ya maamuzi, huwezi kudhihirisha mamlaka ya Mungu. Kama mamlaka ya Mungu haidhihiriki, watu hawawezi kunufaika na hiyo mamlaka ya Mungu. Matokeo yake tunakuwa tuko tuko tu. Tuko tuko tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lazima uwe mtu mwenye maamuzi. Mamlaka yoyote, ili watu waweze kunufaika nayo, iwe mamlaka ya kisiasa, iwe mamlaka ya kidini, ili watu wanufaike nayo, lazima atokee mtu mwenye kufanya maamuzi ili ile mamlaka iingie kwenye operation. Hakuna mtu wa kufanya maamuzi, hakuna mamlaka itakayoingia kwenye operation. Ndio maana shetani anatafuta watu wa kufanya maamuzi kwa ajili ya mamlaka yake, na Mungu anatafuta watu wa kufanya maamuzi kwa ajili ya mamlaka yake. Usipofanya maamuzi ya kuivunja hiyo mamlaka, itaendelea kutesa hapo na hamtaona manufaa ya mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hamtaiona. Kwa hiyo mtakaa, mtakuwa katika hali ya kuonewa, katika hali ya kuteswa, kwa sababu mmeshindwa kuwa watu wenye maamuzi. Muangalie Musa kama nilivyokuambia, kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 kuendelea. Musa anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Imani ilimfanya awe na maamuzi ya kusema hapana, mimi sio mtu wa kidunia, mimi ni mtu wa imani. Mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Mimi sio mtoto wa binti Farao, mimi ni Mwebrania. Bwana asifiwe sana. Mimi sio mtoto wa mtoto, mimi sio mtoto wa mtoto wake binti Farao. Hapana. Mimi ni Mwebrania. Alikataa, alifanya maamuzi, akasema ni afadhali kwenda kuteseka na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha hapa kwa muda kitambo kwenye dhambi. Yale ni maamuzi. Akasema ni heri kwenda kupata shida na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha hapa.
Yale ni maamuzi, na alipoamua kuchukua hatua, Mungu alikuwa pamoja naye, mamlaka yake ikadhihirika. Biblia inasema kwamba kwa imani aliamua kutoka, asimuogope mfalme na mamlaka yake. Yale ni maamuzi, kwa sababu wakati huo ndio alikuwa anaidhihirisha mamlaka ya Mungu. Mamlaka ya Mungu ilimlinda dhidi ya mamlaka ya mfalme. Mamlaka ya Mungu ilifunuka kule Misri, akaanza kuokoa ndugu zake, unajua, na kuwaongoza vile Mungu anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu alifanya maamuzi, alifanya maamuzi. Wakati mwingine ndugu zangu, inapofika kwenye kudhihirisha mamlaka ya Mungu ili watu wanufaike nayo, wakati mwingine itakugharimu heshima yako, itakugharimu utu wako, itakugharimu cheo chako, itakugharimu nafasi yako, kwa sababu maamuzi yako yale waliokuzunguka wanaweza wasielewe. Umeona? Kwa sababu wewe uko pale kudhihirisha mamlaka ya Mungu, wanaokuzunguka hawakuelewi. Kwa hiyo wanaweza wakakufukuza kazi, wanaweza wakakukataa, wanaweza wakakuzomea, wanaweza wakakucheka sana, wanaweza wakakupinga. Kwa sababu wewe fikiria Musa bwana, wakati amefanya maamuzi ya kutoka ikulu, unajua, mimi naamini wako watu walimwambia, wewe Musa mjinga sana, wewe mjinga, unatokaje ikulu unakwenda kwenye utumwa huko? Unaachaje urithi wa Farao unakwenda huko utumwani? Lakini Musa alichokuwa anaangalia ni maamuzi ambayo yatadhihirisha mamlaka ya Mungu aliye hai. Haijalishi kwamba watu wanakupinga kiasi gani, haijalishi kwamba utapoteza nafasi yako ya kazi, haijalishi kwamba watu watakuona wewe zoba namna gani, lakini maamuzi unayofanya ni kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa Mungu. Maamuzi unayofanya ni kwa ajili ya kudhihirisha mamlaka ya Mungu, hata kama heshima yako itaondoka, hata kama jina lako litachafuka, hata kama watu watakusema vibaya, lakini unasimama kudhihirisha mamlaka ya Mungu kutokana na maamuzi yako unayoyafanya. Glory be to God. Watu wa Mungu, imefika mahali lazima tuwe na imani itakayotupa neema na nguvu na msukumo wa kufanya maamuzi. Ninajua ulimwengu hauwezi kutuelewa, ninajua watu wa mwilini hawawezi kutuelewa, lakini unajua Mungu akituelewa inatosha kwamba ametuweka ili tuifunue mamlaka yake kwa wasiojua mamlaka ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Wako watu wengi waliopoteza kazi, wako watu wengi waliopoteza vyeo vyao kwa sababu ya maamuzi ya kutaka kufunua mamlaka ya Mungu aliye hai ili watu waweze kunufaika na mamlaka ya Mungu. Glory be to God. Nataka kukwambia wakati mwingine itakugharimu. Wanasema no, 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 no gain without what? Without pain. No gain without pain. No, no, no gain without pain. Wakati mwingine ili tunufaike lazima tuumie. Lazima tuumie. Lazima tuumie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu mamlaka zilizopo hapa duniani zingine ni za kidini, zingine ni za kisiasa, zisingependa kuona kwamba mamlaka ya Mungu ina operate. Kwa hiyo wakati mwingine utaambiwa, umeamua kufanya maamuzi hayo, chagua kazi hapa kwenye kanisa hili au uende huko, uende huko. Ukiangalia unalipwa vizuri, sijui milioni 2 hapo kanisani kusalisha tu Jumapili. Ukifikiria wenye mamlaka wamekubana namna hiyo, chagua. Utaambia kuliko nisidhihirishe mamlaka ya Mungu, ni afadhali nipoteze huo mshahara wa milioni 2, lakini niende nikayafunue mamlaka ya Mungu aliye hai, ili watu wa Mungu waweze kunufaika. Kama napata milioni 2 na kula na starehe, watu wa Mungu hawanufaiki na mamlaka ya Mungu, faida ni kitu gani? Kwa nini Mungu aliniokoa? Bwana asifiwe sana. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa tayari kupoteza maisha yao ili utukufu wa Mungu, ili mamlaka ya Mungu idhihirike na watu wanufaike. Baada ya mamlaka ya Mungu kufunuka namna ile, unajua mfalme anakwenda anasema, Meshach, Shadrach na Abednego, mbona niliwatupa ninyi watatu, lakini nawaona huko ndani mko wanne, na huyo mtu wa nne mbona anafanana kama na mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu mwenyewe huko ndani. Ni Nani huyo? Wanaambia mfalme ni mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe ameamua kuheshimu maamuzi yetu, akadhihirisha mamlaka yake. Glory be to God. Mimi nakwambia usiogope pale watu wanapokupinga. Oh, muamini Mungu aliye hai kwamba Mungu hawezi akamwacha mtu wake aliyemtuma akatekeleze mamlaka yake. Hawezi kumwacha. Unajua, anasema tazama, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Glory be to God. Wanadamu wanaweza kukuacha kwenye mamlaka yao. Wanadamu wanaweza kukunyima stahiki zako kwenye mamlaka yao, lakini mimi nakwambia Mungu aliye hai, kama tunaheshimu mamlaka yake kwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi, hawezi kutuacha Bwana, wala hawezi kutupungukia. Glory be to God. Jesus. Ndio maana wakina Petro wakasema haiwezekani mtunyamazishe. Manake waliambiwa msiseme tena, msihubiri kwa jina hili. Wakasema hukumuni ninyi wenyewe, ni bora kuwatii ninyi na kumwacha Mungu. Akasema haiwezekani, sisi ni bora kumtii Mungu kuliko kuwaogopa wanadamu. Wakaendelea na kazi ya Mungu, wakaendelea na kazi ya Mungu. Unajua wale wenye mamlaka, kwa sababu walikuwa na nguvu za kisiasa, walikuwa na nguvu za kiuchumi, walikuwa na majeshi, wakawakamata kina Petro, wakamfunga Petro gerezani. Unajua Mungu kudhihirisha mamlaka yake iliyo kuu, ule usiku unajua akamtuma malaika. Malaika akakata zile pingu za gereza, akamfuata Petro, akakata minyororo ya Petro kwenye mikono yake, akakata minyororo kwenye miguu yake, akampiga Petro ubavuni, akamwambia hey, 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 mamlaka iliyo kuu imekuja kukuondoa mahali hapa. Petro alifikiri anaota, unajua, lakini mimi nakwambia Mungu hawaachi watu walio tayari kudhihirisha mamlaka yake. Unajua Petro akatoka geti la kwanza, anatoka geti la pili, haamini macho yake, lakini mamlaka iliyo kuu ilishuka. Nataka kusema jioni ya leo kwamba haipo mamlaka inayozidi mamlaka ya Mungu aliye hai. Sio mamlaka ya kisiasa wala mamlaka ya kidini, sio mamlaka iliyopo wala itakayokuja, iliyoko kuzimu wala iliyoko juu ya nchi, mamlaka ya majini au mamlaka ya mashetani, haiwezi kuzidi mamlaka ya Mungu aliye hai. Watoto wa Mungu, tujishike kwenye mamlaka ya Mungu aliye hai, maana kwa mamlaka ya Mungu aliye hai tutalindwa. Kwa mamlaka ya Mungu aliye hai Bwana ataprovide. Kwa mamlaka ya Mungu aliye hai magonjwa hayatakuja kwetu. Kwa mamlaka ya Mungu aliye hai wale wanaotupangia mabaya watashindwa. Glory be to God. Jesus. Simama kwa miguu yako, ima ungekuwa umeshashika maiki. Twende kwenye maombi jioni ya leo kutumia mamlaka ya Mungu aliyo.